Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Kim Paulsen siku ya leo ameitisha kikosi cha wachezaji ambao watajiandaa na kwenda kambini kwa ajili ya michezo ya kirafiki ya kimataifa, ni kwa ajili ya kalenda ya FIFA, kwamba kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kitakachoingia kambini kwa mechi ya kirafiki kwenye kalenda ya FIFA. Basi moja kwa moja nitakutajia mchezaji na timu ambayo anaitumikia, yani timu yake ya club. Namba 1, Aishi Manula anatokea Simba Sports Club. Namba 2, Metacha Mnata anatokea Polisi Tanzania, ni goalkeeper. Namba 3 ni Abutwalib Mshery, Young African, naye ni goalkeeper. Namba 4, hapa tunaanza upande wa mabeki, kuna Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club. Namba 5 atakuwepo Israel Patrick Mwenda kutokea Simba Sports Club. Lakini pia mabeki wengine atakuwepo Haji Mnoga kutokea Weymouth ya Uingereza. Patakuwepo Dickson Job kutokea Young African, kutakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga Sports Club, patakuwepo Lusajo Mwaikenda kutokea Azam, patakuwepo Abdurazak Hamza kutokea Namungo FC, kuna Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, kuna Nixon Kibabage kutokea KMC FC, kuna Farid Musa. Sasa hapa tunakuja upande wa viungo. Upande wa viungo kuna Farid Musa kutokea Young African, kuna Novatus Dismas anatokea Beitar Tel Aviv Bat Yam ya Israeli. Lakini pia viungo wengine atakuwepo Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, kuna Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sports Club, kuna Zawadi Mauya kutokea Yanga Sports Club, kuna Azizi Andabwile kutokea Mbeya City, kuna Simon Msuva. Tunakuja hapa ni washambuliaji. Washambuliaji kuna Simon Msuva, yani ni washambuliaji na mawinga. Kuna Simon Msuva kutokea Wydad Casablanca ya nchini Morocco, kuna Kevin John kutokea Genk ya Ubelgiji, Belgium. Lakini pia kuna Faisal Salum anatokea Yanga Sports Club. Hapa namaanisha wamechanganya mawinga na viungo washambuliaji na washambuliaji wenyewe. Lakini pia kuna Ben Starkie anatokea Spalding ya Uingereza. Kuna Mbwana Samatta anatokea Antwerp ya Ubelgiji. Kuna Tipsy Evans kutokea Azam FC. Kuna Radiant Lusajo kutokea Namungo FC. Kuna Kibu Dennis kutokea Simba Sports Club. Kuna George Mpole kutokea Geita Gold. Kuna Ibrahim Joshua kutokea Tusker ya Kenya. Hicho ndio kikosi cha timu ya taifa Tanzania kilichoitwa na Kim Paulsen kwa ajili ya kwenda kambini kujiandaa na mechi ya kirafiki kwenye kalenda ya FIFA. Na hapa tukiangalia kuna wakongwe wawili ambao wanatokea upande wa Simba hawajaitwa timu hii, akiwepo Nyoni, Edward Erasto Nyoni, lakini pia na John Raphael Bocco. Ni wakongwe ambao hawajaitwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Lakini pia ukiangalia katika kikosi hicho ambacho kimeitwa na Kim Paulsen, wachezaji wa Yanga wameitwa wachezaji 6 na wachezaji wa Simba wameitwa wachezaji 7. Kidogo kuna watu wanaweka comment kwamba Yanga hii wachezaji waitwe 6, Simba waitwe 7, lakini ni kikosi ambacho kimeitwa na hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Kim Paulsen amechagua wachezaji kulingana alivyokuwa anawashuhudia, na ukiangalia mechi nyingi za ligi kuu alikuwa anashuhudia michezo mingi, so ameita wachezaji kulingana na mahitaji yake na michezo ambayo timu ya taifa ya Tanzania itaenda kucheza. Kwa kikosi hiki kilichoitwa, unahisi Taifa Stars wataenda kushinda michezo hiyo ya kirafiki ya kimataifa iliyo katika kalenda ya FIFA au mambo yatakwenda vipi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.